E bwana ni aje, kama kawa kama dawa, I hope you are fine na unaendelea fresh kabisa na mishemishe zako. E bwana, hii ni The Info, langu jina ni Given Keyz. Kazi yangu mimi ikiwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakufahamisha wewe hapo kile kitu ambacho ulikuwa haukifahamu au haukijui. Unachotakiwa wewe kufanya bwana ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates za matukio mbalimbali kutokea hapa The Info TV. E bwana, The Info leo inakujuza ishu moja hivi. E bwana, kumekuwa kuna aina nyingi sana za michezo ambayo tunaifahamu na wengi wetu tunaitazama ulimwenguni kote kwa ujumla. Kumekuwa kuna michezo kama vile mpira wa miguu, mpira wa kikapu, lakini kuna mpira wa pete, kuna mpira wa mikono na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kumekuwa kuna michezo ya kuogelea, kuna michezo ya kukimbia. E bwana, hizo zote ni aina ya michezo ambayo dunia nzima bwana mimi nafahamu kwamba tunaijua hiyo michezo. Lakini pia kumekuwa kuna michezo mingine ambayo katika kategori hii tunasema ni combat sports. Nikisema combat sports manake namaanisha ni ile michezo ambayo inahusu physical attack, kwa maana kwamba kama kupigana, michezo kama mieleka, kickboxer pamoja na boxing. Hii yote bwana ni aina ya michezo ambayo tunaiita combat sport. Sasa The Info leo bwana inakusanua mchezo mmoja hivi ambao umeanzishwa huko nchini Marekani. Huu mchezo bwana unafahamika kama Power Slap. Bwana. Yaani huu ni aina ya mchezo ambao tunasema ni mchezo wa kuchapana makofi. Namna hiyo. Yaani ni aina ya mchezo ambao mnakuwa watu wawili, katika hao watu wawili manake mnachapana makofi. Sasa kama kawaida lengo la mchezo wote ule ni kumtafuta mshindi. Hivyo basi mshindi akipatikana basi anachukua chake. Sasa Power Slap ni aina ya mchezo ambao umetokea kuanza kuwa maarufu sana huko nchini Marekani, ambapo mwanzilishi wa huu mchezo CEO, co-founder ni jamaa mmoja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Dana White. Huyu jamaa bwana, yeye ni mtu ambaye anahusikaga sana na aina hii ya michezo ambayo tunasema ni michezo ya combat sport. Sasa yeye ndo alianzisha huu mchezo wa Power Slap mnamo mwaka 2022. Lakini mchezo huu ulianza kuchezwa rasmi mnamo Julai 8 mwaka 2023. Hiyo ndio ilikuwa official release ya huu mchezo. Huu mchezo bwana mpaka sasa hivi unaambiwa umechezwa season 2. Lakini pia namba ya episode zilizochezwa ni episode kama 10 zikiwa zina washiriki tofauti tofauti. Sasa mchezo huu bwana una sheria fulani hivi ambazo ni nyepesi sana kwa mtu ambaye anashiriki. Cha kwanza ambacho huwa kinazingatiwa ni kwamba washiriki wote wawili ni lazima wapimwe, tunasemaga uzito. Kwa maana kwamba washiriki mnaposhiriki, cha kwanza wao wanahakikisha kwamba mna uzito sawa. Wakishahakikisha kwamba mna uzito sawa, basi mtapanda kwenye stage na hivyo basi mashindano yataanza. Sasa mchezo huu bwana, mtu wa kwanza ambaye anaanza kumchapa kofi mwenzake, huyo aliyechapwa kofi anakuwa ana sekunde 60, nikiwa namaanisha dakika moja za kuweza bwana kusikilizia yale maumivu design. Kama akiona maumivu yamepoa nini ndani ya huo muda, basi na yeye anarudisha kofi. Sasa ikitokea mtu huyo hajarudisha kofi kwa mpinzani wake, basi huyo mwingine anakuwa ameshinda kwa KO. Lakini kama itatokea watu hawa wamemaliza raundi wote kwa pamoja, basi kinachofuata ni kwamba wale majaji huwa wanaangalia ule ufanisi wa kofi lililopigwa. E bwana, yani kama mtu amekuchapa kofi vizuri, basi zile pointi zinakuwa ni za kwake na yeye anakuwa ni mshindi. Sasa kama ambavyo tunaona pichani hapo, watu wanavyochapana makofi bwana. Sasa hii unaambiwa ni reality show ambayo inafanyika huko Marekani, inaonyeshwa kwenye televisions nyingi tu huko nchini Marekani. Nikisema reality show manake namaanisha kwamba bwana, huu mchezo wa kuchapana makofi sio kiki kwamba labda makofi yanadanganywa, hapana. Yaani mtu kama nakuchapa kofi bwana, kofi linakuja kweli, kofi linakuja kweli. Kwa hiyo wewe ni wewe kwamba je, utaendelea na mchezo au namna gani vipi? Tofauti na michezo mingine, mfano kama mchezo wa mieleka, wote tunajua hivi karibuni umekuwa ukipata skendo kubwa sana kwamba bwana, ile sio reality show, kwa maana kwamba wale washikaji ni kama hawapigani ukweli hivi, yani design kama wanazingua hivi, wanatania na vitu kaa hizo hapo. Lakini hii Power Slap bwana, hii ni reality show ambayo watu wanachapana makofi kweli kweli, na inabidi uchape kofi kofi kweli. Nacheka kwanza bwana, ni hatari sana. Sasa watu wengi wamekuwa wakicriticize mchezo huu kutokana na madhara ambayo Washindani wamekuwa wakiyapata kama ambavyo tunaona kwenye picha hapo. Mtu bwana amechapwa kofi mpaka sura yake yani haitamaniki, unakuta ngozi yake imekunja mana ovyo ovyo. Sasa wengi wameweza kuuponda mchezo huu kwamba una madhara, lakini isitoshe bwana, baadhi ya madaktari maarufu sana huko nchini Marekani nao wameweza kutia neno kwamba bwana, huu ni moja kati ya michezo hatari sana ambayo inasababisha madhara makubwa sana kwenye ubongo, lakini na kusababisha kichwa kuuma kwa wale ambao wanakuwa ni washindani. Na baadhi ya daktari kama Christopher Cheunoviski, huyu ni neuroscientist, naye ameweza kuthibitisha kwamba bwana, mchezo huu ni hatari sana. Sasa mashabiki wengine wanaofuatilia televisions wameweza kuzungumza kwamba bwana, mchezo huu ikiwezekana ufutwe, maana ni haramu bwana, sio mchezo mzuri. Sasa CEO ambaye ni Dana White, yeye aliweza kutafutwa na kuulizwa kwamba bwana, mchezo huu una madhara makubwa sana kama ambavyo watu wanadai, lakini yeye aliweza kuzungumza kwamba kwa mtu ambaye hataki kuangalia mchezo huu basi anaweza akauacha, lakini ni mchezo ambao uko makini kabisa, na akasema kwamba wao huwa wanajihami kuhakikisha kwamba kuna daktari wakati mchezo unachezwa, lakini pia kuna daktari baada ya mchezo kuisha kuhakikisha kwamba wale watu ambao wameshiriki basi wanapatiwa matibabu. Sasa wengi wameweza kuponda kwamba bwana, mchezo huu ni mbaya na vitu kama hivyo hapo, lakini cha ajabu ni kwamba bwana, mchezo huu umeendelea kupata mashabiki wengi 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 kinoma. Kwa hiyo bwana, ikitokea umefika zako Marekani nini, unaona unamishe mcheki bwana, huyu jamaa anaitwa Dana White, atakusajili, utaingia pale, basi utapata mshindani wako, mtapimwa uzito na hivyo mtaanza kuchapana makofi. Mshindi kama kawaida anaondoka na chake. Sasa hawa jamaa mbali na kuonyeshwa kwenye televisions, ukifuatilia katika YouTube channel yao pia wamekuwa na wafuatiliaji wengi sana ambao wanaongezeka kwa kasi kwa ajili ya kushuhudia mtanange mbalimbali wa mchezo huu hapa wa Power Slap. Mpaka sasa hivi ni zaidi ya subscribers 900,000 ambao wameweza kufuatilia au wameweza kusubscribe YouTube channel ya Power Slap, lakini pia zaidi ya video 600 zimeweza kupostiwa huko. E bwana, leo mimi nimekusanua kuhusiana na mchongo huu hapo, mchezo huu hapo wa Power Slap. Kama wewe bwana unataka kushiriki na nini, basi unaweza ukaenda bwana Marekani ukashiriki, maana Bongo kuna wale mabingwa wa kuchapana makofi. Sasa wanaweza wakaenda huko. Lakini pia sipati picha bwana, huu mchezo ukija Bongo sijui itakuwaje. Mimi sielewi bwana. E bwana, hii ni The Info. Langu jina ni Given Keyz. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukusanua na kukufahamisha wewe hapo kile kitu ambacho ulikuwa haukifahamu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yako pendwa ya The Info TV, kisha utani on notification. Utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, ni cheki Instagram na TikTok kama Given Keyz, ni cheki Facebook kama Given Peculiarity. Drop comment yako right now, alafu baadaye mimi nitapita nayo. E bwana, tuonane tena wakati ujao hapa hapa kwenye The Info. Bye bye.